Amara, huna mapenzi yoyote na Mobi isipokuwa tamaa za pesa ulizoahidiwa ndio zinakufanya utake kuongea uongo.
Mpango? Unamaanisha nini?
Mwambie. Mwambie ukweli. Mwambie ukweli kuhusu mpango wako wewe na Chika.
Amara, mbona sielewi? Kwa hiyo huu ni mpango wenu, si ndivyo?
Mobi, hata sielewi Adela anazungumzia nini. Ila mimi ninachokiona hapa ni wivu tu ndio unaomsumbua.
Amara, nitaharibu kila unachokifanya na mwisho utaondoka na aibu humu ndani. Na nikupe onyo, endapo kama utaendelea na upuuzi wako, basi nitakufanyia kitu ambacho haujawahi kufanyiwa, na ninaamini dunia nzima itashangaa.
Kama haujanileta basi hauwezi kuniondoa. Aliyenileta humu ndani ndiye atakayeniondoa.
Siwezi tena kuficha kwamba nampenda Mobi. Huu ni wakati wa kupambania penzi la Mobi kwa jasho ama damu.
Amara, nimekuita huku kwa sababu naamini ni sehemu tulivu ambayo tunaweza kuzungumza na tukaelewana. Jana kuna jambo ulitaka kuniambia, lakini kabla haujaniambia Adela aliingia na kuharibu kikao. Kwa hivyo nipo kukusikiliza.
Mobi, naomba nitoe huu mzigo mzito nilioubeba. Ina maana mpaka sasa hujui ni nini nahitaji kutoka kwako?
Najua kila kitu kuhusiana na plani mlizozifanya kati yako wewe na kakaangu Chika. Je, upo tayari kunipenda kwa dhati na kuwa tabibu wa kidonda kibichi kilicho ndani ya moyo wangu?
Kama ungeweza kukisikia kile kinachoongea ndani ya moyo wangu, basi ningekuruhusu ukisikilize, ili mradi tu niamini. Ila nitausemea moyo wangu kupitia mdomo wangu. Ukweli nakupenda Mobi.
Nakupenda pia.
Flavor Beat.
Nahitaji msaada wako.
Ni msaada gani huo unaohitaji kutoka kwangu?
Shenzo, siwezi tena kuvumilia. Nimeshindwa. Nampenda sana Mobi. Shenzo, alikuwa lengo langu mimi kuolewa. Wewe unalielewa hilo. Ni kweli kwa naishi kwenye ndoa, lakini moyo wangu upo kwa Mobi. Siwezi tena Shenzo kuvumilia. Naumia.
Pole sana Adela. Najua ni kiasi gani unaumia katika hili. Ila usijali. Na imani itapatikana suluhisho la hili jambo. Ukweli ni huu. Japo itakuwa ni mchungu kwako, lakini swala la wewe kurudiana na Mobi haliwezekani. Kidini, kimila, labda kiuni, kwa sababu wewe tayari umeshaolewa, na mbaya zaidi umeolewa na kaka yake Mobi. Labda hapo cha kukusaidia ni ushauri tu. Emu, achana na Mobi. Maana kwa kufanya hivyo itakurahisishia wewe kuendelea na ndoa yako.
Shenzo, kama umeshindwa kunisaidia, basi naomba nikupe kazi. Nahitaji ufanye juu chini, utembee na Amara. Shenza, ukitaka pesa nitakupa. Ukitaka penzi nitakupa. Ukitaka mwili wangu nitakupa. Chochote utakachokitaka nitakupa. Lakini naomba ufanye kazi yangu. Shenza, namba yako mimi ninayo. Nitakutumia kiasi cha pesa, lakini naomba ufanye kazi yangu.
Huu mbona kama ni mchezo, lakini mimi ni player ambaye anajiamini. Yaani hapa nafunika, nafunua. Tajua wenyewe.
Kazi yako nimeshaimaliza. Mobi tayari ameshaingia kwenye mfumo. Hapa changamoto ni mke wako tu Adela.
Wow, hongera sana. Nimefurahi sana kwa kazi nzuri. Nadhani sasa ni muda wa kucheza karata ya pili ambayo ni ya Adela.
Na sasa anaonyesha wazi kuwa mapenzi yake yote yapo kwa Mobi. Hii ni hatari.
Sikia Amara, huyo ni mtoto mdogo, dawa yake inachemka. Hakikisha Mobi anakupenda na anamsahau kabisa Adela, then tutamaliza mchezo wetu.
Okay. Sawa ba mpenzi, nakupenda.
Nakupenda pia, nikirudi nina zawadi yako.
Uzuri wote wanacheza ngoma yangu. Mwisho wa mchezo watalia vibaya sana.
Ninakuchukulia, lakini pia nakukumbuka.
Adela, sihitaji kukuona chumbani kwangu. Naomba utoke nje.
Mobi, nimekuja hapa nataka kuongea na wewe. Ukweli nimeshindwa, siwezi kabisa. Hebu niangalie ambavyo nateseka. Siwezi Mobi, nakupenda.
Adela, unachotakiwa ni kuformat hiyo flash ya kichwa chako ili upoteze kumbukumbu zote ambazo tuliwahi kufanya mimi na wewe. Kurudiana mimi na wewe haiwezekani tena. Siwezi kurudiana na wewe abadani aslani. Naomba utoke nje.
Mobi, njia pekee ya mimi kukusahau wewe labda nife. Chagua moja. Nimeze hizi dawa mbele ya macho yako, nife nikusahau, au ukubali kurudiana na mimi. Turudiane mimi na wewe ili nipate amani ya moyo wangu. Mobi, nimekupenda bado.
Nilikuona kama ndoto, sikujua ndoto huisha, mapenzi yakageuka machozi.
Adela, tafadhali nakuomba, hebu usifikie huko tafadhali.
Sio kwamba mimi sikupendi. Nakupenda, lakini inanibidi kufanya hivi kwa sababu tayari wewe ni mke wa kaka. Na nafanya hivi kwa sababu la kuepusha ugomvi kati yangu mimi na Blochika. Adela, tafadhali hebu zima hisia zako na kisha ufungue akili yako. Please.
Mimi sina hisia yoyote na kakako. Sijawahi kumpenda Chika. Hisia zangu zote zipo kwako Mobi. Naumia.
Adela, ni dhahiri kabisa kwamba mimi ndio nimekuwa kikwazo kikubwa katika ndoa yenu. Maana hata kama nikisema nikubali hiki ambacho wewe unakitaka, bado tu nitakuwa nimemkosea sana kaka Chika. Na hata kama nikisema nikae mbali na wewe, vile vile tu nitaendelea kukuumiza wewe. Bora mimi nife ili kusudi mbaki na amani katika ndoa yenu. Adela, kwa heri. Niwatakie maisha mema.
Moyo wangu umevunjika, my boyfriend.
Mobi, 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 fungua mlango. Mobi.
Mtawa, nahitaji kuondoka zangu, muda umeenda sana na siwezi kulala hapa.
Amara, unajua sikuelewi kabisa.
Umeniambia umepata kazi. Natokea upata hiyo kazi, uko busy sana.
Kiasi kwamba huna muda na mimi kabisa. Lakini leo umekuja, haujatumia hata muda mrefu, wala nusu saa haijafika,
Unaambia unataka kuondoka. Ina maana hiyo kazi ni muhimu sana kuliko mimi.
Kwa kipindi hiki inabidi uwe mvumilivu sana, maana kazi ninayoifanya inanifanya niwe busy. Unajua wazi kuwa nakupenda, na hii haina haja hata ya kuitamka, maana upendo huu hauwezi kudumu bila pesa. Vumilia kidogo tu mpenzi wangu, nataka tubadilishe maisha yetu.
Sikatai kuwa unatafuta pesa, lakini ni kwa nini hutaki kuniambia hiyo kazi ni kazi gani?
Mtao, naomba niondoke, napigiwa simu na bosi. Nikutakia wakati mwema, nakupenda sana. Mobi, kuna nini kinaendelea?
Umekutana na Adela?
Ndiyo, yupo hapo mlangoni amelala.
Nenda ukamwamshe. Mwambie aende akalale chumbani kwake. Na akikuuliza chochote kuhusiana na mimi, mwambie nipo hospitalini.
Adela.
Amara, Mobi amejiua.
Hapana, Mobi hajafa, ila amewaishwa hospitali kwa sasa na anaendelea vizuri. Hivyo wewe kapumzike tu chumbani kwako.
Amara, kweli yupo hospitali gani niende?
Kwa sasa wewe nenda kalale, ila kesho asubuhi tutakwenda wote. Haya, hebu niambie kimetokea nini?
Amara, kinachoendelea humu ndani ni hatari. Adela alitaka kujiua tena kwa kumeza vidonge, akihofia kwamba akiomba kurudiana na mimi nitakataa. Lakini hata hivyo nilimpokonya vile vidonge, na baada ya kumpokonya nikafanya kama vile nimevimeza.
Mobi, mimi nakupenda kweli.
Tufungue ukurasa mpya. Tuandike kumbukumbu za milele. Tunda lipo tayari kwa ajili yako. Lioshe, likatekate, ulile.
Amara, ina maana kashaenda hospitali? Hapana, bado mapema sana. Oh. Au kalala chumbani kwa Mobi.
Amara, hii ni hatari kubwa sana, angeweza kutudhuru.
Hata usijali mpenzi, zile ni vurugu za Tetea tu, anatafuta sehemu ya kutagia, atatulia tu, na uzuri mume wake anarudi, hivyo tutatafuta namna mzuri ya kumzuia.
Lakini ni lazima tutafute suluhu ya hili jambo, otherwise it will be very dangerous.
Ila Adela ana haki kabisa ya kulipambania penzi lako, maana wewe mkaka unajua mpaka unajua tena. Unajua jana umenisafirisha safari ambayo sijawahi kusafirishwa tangu nikue katika maisha yangu, halafu ukanifikisha hadi mwisho wa safari. Asante mpenzi wangu, nakupenda sana.
Wala hata usijali, mimi kwenye hayo mambo ni kama aula wa simba. Alafu mpira mimi ni kipaji ambacho nimezaliwa nacho. Vipi, au nataka tuanzishe safari nyingine?
Kisha nikakuacha kwenye kilele cha mlima.
Ni wewe tu baba, mi nipo tayari. Hata ukitaka ushinde kiunoni kutwa mzima, ruksa.
Oh, moyo wangu umevunjika. Oh, my boyfriend.
Karibu sana mjomba. Kiukweli nimefarijika sana kuja kunitembelea, maana wewe na Chika sio kawaida yenu kabisa kuja kunitembelea mimi mjomba yenu, na nikikuona lazima tukuwe na jambo. Vipi, kwema huko?
Kiukweli mjomba, kuna shida tena kubwa sana.
Vipi tena anko? Ina maana bado mnaendelea kumgombania huyo shemeji yako?
Hapana mjomba, hatumgombanii. Unajua mimi nilikuelewa sana ile siku ulivyokuja nyumbani, na nilichukua uamuzi moja kwa moja wa kuachana na Adela, lakini kwa sasa tatizo limebaki kwa Adela.
Kwani yule binti mwingine si yupo hapo nyumbani?
Yule binti ndiyo yupo na tatizo ndiyo liko hapo, maana Adela anaumia sana kumwona Amara anakuwa karibu na mimi, na hivi ninavyozungumza alinifuata chumbani akiwa ameshikilia vidonge akidai turudiane au ajiue. Sasa anko, unajua hii ni hatari sana, na mbaya zaidi kaka Chika hayupo, na ndiyo maana hata Adela inakuwa ikimuuma sana kuona ukaribu wangu mimi na Amara.
Anko, usione nacheka ukadhani nafurahia haya mambo. Exactly, sijui kitu gani kilichotokea, lakini huyo binti ana utoto. Mimi nikupe hongera anko kwa kuwa mkakamavu na jasiri katika hili, na imefika mahali ukaamua kukubali kumwachia Chika mke wake. Ni jambo la maana sana. Na pia nikushukuru anko kwa kuwa umefikiria kuweza kuniletea hili jambo ili niweze kusema chochote hapo. Sasa mimi kama mjomba niache nikae nifikirie ili tuangalie namna gani bora ya kuweza kulitatua hili jambo.
Sawa anko, lakini jaribuni kuangalia namna nzuri ya kulimaliza hili jambo.
Usijali anko, hilo limekwisha. Nitajua nalifanyia kazi vipi ili liweze kuisha kabisa. Lakini si unamsubiri shangazi yako ili aweze kushangaa ujio wako?
Ni vyema zaidi na itapendeza nikimsubiri. Kwa hiyo hamna shida mjomba.
Mtawa, kwani wewe na Amara mmeachana?
Kwa nini?
Kwa mshtuko huo na swali lako badala ya jibu, ni wazi kuwa bado hamjaachana. Lakini mbona siuoni tena ule ukaribu wenu? Au kuna shida?
Hamna shida. Ni vile tu mpenzi sasa hivi amepata kazi. Ndio kitu ambacho kinamkeep busy. Ndio maana hutuoni kama zamani. Mbona jana usiku nilikuwa naye?
Lakini unajua kazi anayofanya mpenzi wako na una uhakika anakupenda?
Kuhusu kunipenda hilo mimi sina shaka nalo, lakini swala la kazi ndo bado sijajua.
Pole sana mwanangu. Mtawa, wewe ni rafiki yangu na ni lazima nikuambie hili. Amara yupo kwa kina Mobi na yupo kule kwa kazi moja tu. Si unajua Adela akaolewa na Chika kaka yake Mobi.
Shenzo, uko serious na hiki unachokisema? Kwa hiyo Amara anatoka na Mobi sio?
Sijui, lakini mimi Adela amenipa kazi na naomba hiyo siri yako. Adela anaumia sana kuona Amara yupo karibu na Mobi na ameniambia yuko tayari kunipa chochote. Yaani nikisema chochote ni chochote kweli. Nimfanyie kazi yake, mimi nifanye juu chini, nitembee na Amara alafu kisha nipige naye picha za uchi. Sijui ana shida nazo gani, ila hilo dili ni tamu kaka. Mimi nitatembea na Amara alafu kisha nitarudi kwa Adela kuchukua hela na yeye nitaichapa. Si unajua mimi mademo wachomoe nikiwataka, ila kwa kuwa wewe ni mwanangu nimeona nisifanye hivyo, nimeona bora nikwambie.
Oa, hizi dharau mwanangu. Amara anazingua. Sema nini? Mimi naenda kukiwasha huko huko.
Na tena uwai, maana sidhani kama Mobi atakuwa hajaichapa.
Moyo wangu umevunjika.
Muda mwingine akili inabidi itumike bila nguvu.
My boyfriend, uliniahidi nini? Leo machozi yananishuka kimya kimya. My boyfriend, mapenzi yamegeuka sumu. Uliponisaliti moyo wangu umevunjika. Je, nisamehe au nijikomboe? Mapenzi.
Adela, najua hali unayoipitia, lakini kwa sasa hutakiwi kufanya upuuzi wa aina yoyote, na hili jambo linaloendelea linaleta picha mbaya katika familia yetu. Labda nikwambie tu, hata kama utafosi kurudiana na Mobi, na imani hautokuja kupata amani katika mahusiano yenu, na iko kitu hakitokuwa solution ya hiki ambacho unachokipambania. Come on. Wewe umeolewa Adela, hivyo unatakiwa kutulia katika ndoa yako. Kwa nini unahangaika? Kwa nini unapambania vitu ambavyo havina mantiki? Ili kuleta taswira nzuri katika familia yetu, inapaswa uchague njia ambayo iliyokuwa sahihi. Na njia ambayo iliyokuwa sawasawa kwako ni kutulia na mume wako. Sasa basi, hebu fanya kama hakijatokea kitu. Sikiliza na utekeleze hiki ambacho nilichokuambia.
Ukweli wa moyoni mwangu wote nitauweka wazi leo na kila mmoja ajue. Ukweli ni kwamba sijawahi kuwa na hisia na Chika wala kumpenda hata kidogo. Akili yangu, moyo wangu, fikra zangu zote zipo kwa Mobi. Mobi ndo mwanaume wa maisha yangu, nampenda sana.
Wewe unaongea upuuzi gani? Ina maana kipindi ambacho uko naye ulikuwa hujui kama wewe una hisia naye? Na kwa nini umekubali kuolewa naye? Okay, kama ni hivyo basi omba talaka.
Usichokijua mjomba, hiyo talaka ndo nayoitaka mimi. Kwa kama unaweza kunisaidia basi nisaidie nipate hiyo talaka.
Wewe hivi unafikiri sisi hapa wote ni wapuuzi wenzako? Hebu tuondolee utoto wako wewe. Kama ulikuwa unajua kabisa kwamba wewe humpendi Chika, kwa nini umekubali kuolewa naye?
Mimi nadhani hatuko hapa kwa ajili ya ugomvi, bali tuko hapa kwa ajili ya kusuluhisha haya mambo. Mjomba, nini tena hiki?
Na wewe umempa nini?
Alichonipa ni mapenzi, na hakuna mwanaume yoyote ambaye amewahi kunipa. Vipi, unataka na wewe akupe uone ladha yake?
Hey!
Samahani sana mjomba. Mimi nadhani Adela kwa sasa hayupo sawa kabisa, na hata hizi kauli mbaya alizozizungumza hapa, ipo siku atakuja kukaa chini na kujutia, na nina imani atakuja kutamani kuomba msamaha mbele yako.
Jomba, hii kali. Yaani mkwe wangu ananitukana mimi? Yaani haya mambo ya kusuluhisha ni bora aende akasuluhishwe na wazazi wake. Kama ni matusi basi bora aende akawatukane wazazi wake huko, lakini sio sisi. Mjomba, ina maana wewe ndio unagawa utamu ovyo ovyo kiasi kwamba watoto wa 2000 hawa wanaharuka wananiambia kwamba mimi unipe utamu. Wewe una utamu wa kunipa mimi wewe? Utamu huu, utamu which, utamu where? Mjomba, nashukuru sana. Nakushukuru wewe pamoja na huyo demu wako mnaotaka kunipa utamu mimi. Siwezi kuendelea kukaa kwenye kikao cha kipuuzi namna hii. Acha niende. Eti utamu. Wewe wa kunipa mimi utamu? Wewe unipe mimi utamu? Haina shida, taonana.
Sawa mjomba.